Zako Elohim, safari mbali umenileta, sina budi kuzishukuru hisani zako kuu. Nasifu shani zako Elohim, safari mbali umenileta, sina budi kuzishukuru hisani zako kuu. Kwa ukarimu wako nabarikiwa, nitatoa nini kwako Bwana? Na vyote ni vyako, mie ni mlinzi ulivyoagiza. Edeni zangu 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 ni shukurani Mungu. Zangu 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 ni shukurani Mungu.
Nasema zangu.
Okay, Esajo TV tumefika katika kambi la vijana kanda ya Katavi na sasa tuko kitengo cha huduma ya kwanza. Ninaye mtaalamu wa mambo ya afya Bwana Bundala Nkondo. Bwana Bundala, habari za asubuhi?
Salama za asubuhi.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu. Habari ya kambi?
Ah, ni njema kama unavyoona tuna enjoy na kambi tuko huku, watu wanapata huduma hivyo.
Labda watu wangetaka kujua hili hapa box hapa linamaanisha nini?
Hii ni safety box ambayo tunaweka takataka zenye ncha kali kama sindano na vitu vingine ambavyo vina ncha kali, nyembe ambazo zimeshatumika.
Aha, nikiangalia huku pembeni naona kuna kimfuko pia hapa kimewekwa.
Ndio.
Unaweza ukatusaidia pia?
Hapa tunatupa takataka ambazo hazina ncha kali na sio hatarishi.
Aha.
Makaratasi.
Labda Bwana Bundala, ningependa kukuuliza toka kambi hili limeanza, vijana wanapata changamoto zipi au kama kuna changamoto kubwa inayowasumbua kwenye kambi hili, ili tujue na viongozi waweze kulifanyia kazi ili kambi lingine lisiweze kutokea changamoto kama hiyo.
Ndio. Changamoto ambayo ni kubwa sana ni maji. Maji ya kunywa, lakini idara ya maji kupitia waziri wa maji Bwana Masanja wameyatibu maji kwa kutumia dawa za kitaalamu ambazo kwa sasa hilo tatizo limepungua, ila mwanzoni watu walikuwa wanaumwa matumbo sana ya kuhara.
Aha.
Na tatizo jingine labda unakuta kwa sababu tunawatafuta njia wana michezo ile ya kuruka kwenye miti wanaumia, wanapata huduma pia za dharura.
Kwa hiyo issue ya maji imekuwa sio tatizo tena kwa sababu maji yametibiwa na yamekuwa salama kabisa.
Kwa sasa sio tatizo tena kwenye kambi hili kwa sababu imepata ufumbuzi kupitia idara ya maji ambayo
Unawaambiaje watu waliokosa kambi hili la Ifinsi?
Kambi hili la Ifinsi limekuwa ni kambi lenye mvuto mkubwa, na ni bahati mbaya kwa mtu ambaye hajafika kwa kweli. Na niwaase tu kwamba usipange kukosa mkutano wote wa vijana ambao utakuwa umepangwa, kwa sababu hapa tunajifunza namna ya kuishi na watu, namna ya kufanya ya kuingiliana na watu. Kwa hiyo tunapata majifunzo mengi sana.
Ifinsi 2025
Kutoka hofu hadi imani.
Kusimama wakaitangaza jina la Kristo, wako wanafanya muafaka na dhambi kiasi kwamba dhambi imewafunika, hawawezi tena kusimama mbele za adui zao. Kila wakisimama adui anaonyesha udhaifu wao. Kila wakiamua kufanya jambo fulani zuri, adui anaonyesha dhambi zao. Ikafika mahali wana wa Israeli wakasema hapana, inatosha. Sikiliza katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa Waamuzi sura ya 6 mstari wa 6, wana wa Israeli wakasema sasa sikiliza, it is enough now, inatosha. Maandiko matakatifu yanasema baada ya Wamidiani kuwasumbua wana wa Israeli, kuwatesa kwa miaka 7, ndipo Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Semeni haleluya, kwa sababu wana wa Israeli Wakakumbuka nyumbani. Sikiliza, ni sisi ambao Bwana alituokoa kule nyuma, ni sisi ambao Bwana alitupatia nafasi ya kufanya mambo makubwa kabisa. Ni sisi ambao Bwana alitupatia chakula kule jangwani. Ni sisi ambao Bwana alitupatia maji katika ule mwamba ambao leo tumeimba tutajenga juu yake, ambao tumeshauriana kuanzia siku ya Jumatatu kwamba sisi tutajenga juu ya mwamba, sio kwenye mchanga. Wana wa Israeli wakasema, sikiliza, inatosha. Wakamlilia Bwana, wakakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunahitaji kukumbuka ni wapi tulikoachana na Mungu, ni wapi tulikokuwa na mafanikio. Tunagundua kwamba mikononi mwa Mungu tulikuwa na mafanikio, na kwa sababu tulikuwa na mafanikio mikononi mwa Mungu, hebu turudi tena mikononi mwa Mungu, hebu tumlilie Bwana. Inawezekana na wewe pia kwa sababu ya kuweka mwafaka na dhambi hauwezi tena kusimama mbele ya mkutano wa watu ukaimba tena, kwa sababu unaona kila ukiimba wanasema huyu hawezi kuimba, anawezaje kuimba na midomo michafu, yule anayetukana matusi. Sikiliza, wana wa Israeli waliamua kumlilia Bwana. Wana wa Israeli waliamua kumlilia Bwana. Walipoamua kumlilia Bwana, wana wa Israeli wanakumbuka kwamba Bwana si ndiye Mungu wetu, si ndiye huyu aliyesema mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, si ndiye huyu? Acha turudi kwake, imetosha kuhangaika mikononi mwa Wamidiani. Hatuwezi kujificha. Na inawezekana kuna watu katika asubuhi ya leo wanasema inatosha, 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 enough, inatosha kukaa tena kujificha. Tunataka tusimame tumrudie Bwana tulipokuwa tumeachana naye. Katika asubuhi ya leo napenda kutoa wito wa pekee. Ikiwa kuna watu wanasema inatosha huku tulikokuwa tunateseka, tunaamua kumlilia Bwana vyovyote itakavyokuwa, hata twende mikononi mwa Bwana. Ikiwa watu kwa watu wanaosema hivyo katika asubuhi ya leo, ninapenda kualika wasimame pamoja nami. Wanaosema inatosha, it is enough, inatosha, inatosha, inatosha kuteseka kwa sababu tulimwacha Bwana. Tukimrudia Bwana anaweza kutupatia tena yale mahitaji aliyotupatia awali. Anaweza kutupatia ushindi dhidi ya hawa wanaotutesa. Anaweza kutupatia ushindi dhidi ya majaribu ambayo mwovu shetani anatuma kwetu. Ikiwa tutajitoa kumlilia Bwana, Bwana anaweza kusikia. Israeli wakasema inatosha, tunaweza kumlilia Bwana.